Mchakato wa kura za maoni ulianza tarehe 8, kiratiba ulikuwa ukamilike tarehe 12, lakini kutokana na changamoto mbalimbali haukuweza kukamilika ndani ya hizo tarehe kwa maeneo yote.
Ni maeneo yapi ambayo bado kura za maoni hazijafanyika, lakini pia ni maeneo yapi ambayo tayari kura za maoni zimefanyika?
Majimbo yote ya Dar es Salaam kura za maoni zimeshafanyika. Majimbo mengi ya mikoa ya kusini kuna ambayo yako scheduled kuendelea kufanya leo na wiki hii almost yote kura za maoni zitakuwa zinaendelea.
Umesema kuna baadhi ya maeneo bado kura za maoni hazijafanyika. Kwa nini labda mpaka sasa hivi haijakamilika? Ni changamoto ipi ambayo ilijitokeza mpaka mkashindwa kukamilisha kwa muda ambao mlikuwa mnaotarajia?
Changamoto za kiuchumi zimechangia kutusababisha tuzisambaze hizi kura za maoni. Lakini kingine ni kwamba yale mazingira ya majimbo mengi maeneo ya vijijini huko yenyewe mazingira yale yanazalisha changamoto za kuweza kukamilisha zoezi ndani ya muda uliopangwa hata pale ambapo fedha imepatikana.
Ningependa kufahamu baraza kuu litaenda kukaa lini, lakini pia wakati linakaa linaenda kufanya mambo yepi?
Litakaa siku ya tarehe 26 Julai hii. Kikao hiki kitakuwa ni kwa ajili ya kuandaa agenda za mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 27 Julai pia. And then litaitishwa tena tarehe 8 na 9 mwezi wa Agosti. Sasa madhumuni ya hichi kikao cha tarehe 8 na 9 itakuwa ni kupitisha majina ya wagombea rasmi sasa ambao wanaenda kushindana na wagombea wa vyama vingine wakati wa uchaguzi mkuu.
Kwenye ngazi ya urais hali ikoje na ni watu wangapi ambao wamechukua fomu na kuzirudisha Tanzania bara lakini pia na kule Zanzibar?
Kwa upande wa Zanzibar mpaka sasa wanachama waliochukua fomu kuwania nafasi hiyo ni kama 6 hivi. Na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania taarifa nilizonazo waliochukua fomu hadi sasa ni watatu, japo muda wa kuchukua fomu unaisha tarehe 24. Kwa hiyo huenda ndani ya siku mbili tatu hizi pia wakaongezeka wengine.